Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro amemkabidhi nahodha wa klabu ya Simba Mohamed Hussein Tshabalala kitita cha shilingi milioni 5 za Kitanzania kama ilivyokuwa ni ahadi ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa shilingi milioni 5 kwa kila goli ambalo litafungwa na wawakilishi kutoka Tanzania katika michuano mbalimbali ya kimataifa. Na Simba wamezawadiwa kitita hicho kufuatia kwa ushindi wao wa bao 1-0 dhidi ya FC Bravos ya kule nchini Angola katika mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao ulipigwa leo hii majira saa 10 za jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na bao pekee ambalo kwa siku ya leo lilifungwa na klabu ya Simba na kudumu ndani ya dakika 90 na kuifanya klabu ya Simba kuweza kuondoka na ushindi wa goli 1 na alama 3. Bao hilo lilifungwa kwa njia mkwaju wa penalty na bao hilo lilifungwa na Jean Charles Ahoua kwenye dakika ya 26 mchezo. Na mchezo huu ambao kwa siku ya leo ulipigwa majira saa 10 katika dimba la Benjamin Mkapa ni moja kati ya michezo ambayo imefuatiliwa na mashabiki mbalimbali wa klabu ya Simba ndani na nje ya Tanzania, na wengi wakiwa wamefurahishwa na matokeo ambayo kwa siku ya leo klabu ya Simba wameweza kuyavuna baada ya kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Na baada ya klabu ya Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi kwa siku ya leo, mashabiki pamoja na wachezaji na huku pia viongozi wa klabu ya Simba wamedhamiria kabisa kufanya vizuri katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu na kuifanya klabu ya Simba iweze kupiga hatua zaidi kwenye kombe la shirikisho ama kufika fainali ama kulileta kombe la shirikisho ndani ya ardhi ya Tanzania. Una maoni gani juu ya taarifa hii? Ningependa pia kupitia comment yako kupitia section comment. Lakini pia kama bado hujasubscribe, kulike pamoja na kucomment, bado haujachelewa kufanya hivyo. Endelea kusalia na Mshindo TV kwa muda wote kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kwa kila siku na kila wakati.